Kuibeba wameibeba tofauti sana.
Mhm.
Haikuwa hivyo. Sasa unajua kuna mtu anaweza kaibeba afu mwenyewe akafikia hatua na kukupanikisha vile vile.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Issue ilivyokuwa sawa, hata mimi wakati tumemaliza pale Element pale, ilikuwa Element pale.
Mm.
Wakatangaza kwamba tunaenda kwa Juma pale. Sijui house party nini.
Mm. Mm.
Mimi huwaga sio mtu sana wa kuendeleza mwendelezo, lakini sasa bosi wangu anaenda pale, akabidi aende. Kwa hiyo mimi anapokuwa bosi wangu lazima mimi niwepo.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo ikanibidi mimi niende. Kwa hiyo nikamchukua na mke wangu tukawa tumeenda naye.
Mm.
Tumeenda naye vizuri, nimefika pale akaniaga, naomba niende toilet.
Mhm.
Nikamwambia
Uko sasa toilet.
Uko toilet.
Ehe.
Public toilet.
Toilet unga. Mhm.
Naomba niende toilet. Mara ya kwanza hiyo. Akabidi akaenda akarudi.
Mhm.
Hiyo ya kwanza hiyo. Mara ya pili tena, si unajua mtoto mnakaa pale labda mnakunywa drink nini pale nini na nini, akaniomba tena naomba niende toilet.
Toilet kwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Okay.
Sasa alivyotoka tu kama dakika, ametoka tu kama sekunde 30 ngapi, mimi na mimi nikatoka, nimerudi nimekaa pembeni namsubiria. Kwa pembeni, yani kuna mimi nafikiri kwa pale kwa Juma pale kuna kama corridor fulani hivi. Hapa kuna studio, hapa kuna toilet.
Mm.
You understand? Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa pembeni hivi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimekaa zangu nasikilizia hapa, kuna mlinzi mmoja alikuwa hapo bodyguard. Kwa hiyo nimefika tu pale kama dakika ngapi hivi? Kama haijapita kama dakika moja na nusu hivi. Namuona Juma anatokea maeneo ya studio. Sasa wakati Juma anatoka huko na wife kama anatoka toilet, yani
Toilet.
Mhm.
studio kwake yani. Kwa picha wa mtu ambaye anakaa huku anaona kama wote wametoka
Sehemu moja.
Sehemu moja.
sehemu moja, umeelewa?
Mhm.
Mimi si kuichukulia sana kwa sababu mimi sikujua kama pale kuna studio pale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niliporudi nikamchukua mwanamke wangu nikamwambia bwana tuondoke bwana, time
Mm.
Imekwisha.
ishaenda. Oh, tukaondoka. Sasa picha ikaanza kutengenezwa sasa kwamba alikuwa naye chooni sijui nini na nini hivi na hivi, yani ikawa yani kila mtu anazungumza anachojisikia.
Mm.
Kwa namna moja au nyingine inaweza kukupanikisha kiuhalisia, unajua.
Mm. Kwamba wanatoka sehemu ambayo ni sehemu moja, yani
Wanatoka sehemu.
Ehe.
Juma anatoka kule, mke wako anatoka kule.
Umeelewa?
Kwa hiyo ile picha inaonekana wanatokea kule, kwamba ndo hata we mwenyewe ukuielewa.
Ehe. Kwa hiyo mimi kwa namna moja au nyingine ikawa imenipanikisha. Kama mtoto wa kiume inapotokea swala lazima kwanza ukae na mtu wako.
Mm.
Mueleweshe, anaweza ananielewesha, amenielewesha, nimelewesha, lakini mimi nikataka ushahidi kamili, unaelewa? Sasa kama hata kama kitu kinatokea lakini kimetokea, unajua lisemwalo lipo kama lipo laja, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo you have to take care.
Mm.
Unachofanya mimi ni kumtext Juma yani kiwanaume.
Umemshushia gazeti.
Ukamtext Juma Jux, ukashusha gazeti au?
Nikani kiwanaume.
Mhm.
Nikamwambia kama ni swala hili ambalo linazungumziwa ni kweli,
Tagana majengo.
unakuwa umenikosea. Unaelewa? Excuse me. Kama hili swala ni kweli, unakuwa umenikosea sana.
Mm.
Lakini kama ni uongo, it's okay.